Kitabu cha Hagai sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5 na wa 6, Biblia inasema, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Huo ni mstari wa 5. Lakini mstari wa 6 unasema, mmepanda vingi lakini mkavuna vichache. Mnavaa nguo lakini hapana aonaye moto. Mnapata mishahara lakini mnaitia katika mifuko iliyotoboka. Leo nataka nizungumze kuhusiana na habari ya kutafakari. Ili eneo la kutafakari ni sehemu ambapo unatakiwa uwe ni mtu wa utulivu. Sio kila kitu ambacho kinatokea katika maisha yako unafikiria ni kwa sababu kimetokea. Ukiwa ni mtu ambaye sio wa kutafakari, unaweza usielewe ya kwamba kuna wakati Mungu anazungumza kupitia mazingira. Sasa kwa sababu Mungu anazungumza na wewe kwa ajili ya kukuonya na kukusaidia, kwa sababu sio mtu wa kutafakari, ndio maana unajikuta unakurupuka, unaanza kutengeneza ugomvi na marafiki zako na ndugu zako na majirani zako na watu ambao inawezekana kwa njia moja Mungu anawatumia kuhusiana na habari ya kukurejesha mahali ambapo ulikuwa umetoka. Inawezekana ulikuwa umeanguka au ulikuwa umeasi, ulikuwa ni mtu mwema, ulikuwa ni mtu mzuri ambaye unakubalika katika jamii, mwenye kibali kikubwa cha kuvutia. Lakini Mungu ana uwezo wa kutumia mazingira kwa ajili ya kukurudi. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba wote ni wapendao nitawarudi, na Mungu anatumia kiboko kwa ajili ya kumrudisha mtu wake. Sasa kwa sababu leo kuna watu wengi ambao wanatoa ushauri, wanasema maneno ambayo ni ya kukutia moyo na ya kukupa nguvu, lakini kumbuka ya kwamba kuna nabii mmoja alikuwa akimwambia mfalme ya kwamba utakapokwenda kupigana utapigwa na maadui zako na utakufa. Na yule mfalme alimkataa huyu nabii, akasema yeye anatabiri mambo mabaya peke yake. Akampata nabii mwingine ambaye alikuwa anatoa unabii wa kumwambia utashinda vita, japo ushindi haukuwepo. Leo watu wengi wanawapenda watu ambao hawakosoi. Ukiwa ni mtu ambao unazungumza ukweli, watu wengi hawawezi kukupenda. Japo unaposema kweli, kweli huwa haipotei. Unaweza ukaifukia kweli kwa matope, lakini kumbuka ya kwamba siku moja hiyo kweli itakuja kusimama. Na ndio maana watu wengi leo wanapenda sana kusikiliza uongo na kusikiliza watu ambao wanawazungumzia vizuri. Lakini kama kuna mtu ambaye anakukosoa kuhusiana na habari ya maisha yako na mienendo yako, watu wengi huwa hawawapendi watu kama hao. Na unapogundua ya kwamba wewe ni mtu ambaye haupendi kukosolewa, hayo ni mapungufu makubwa ambayo yatakusababisha uwe kipofu na matokeo ya mwisho utapotea. Watu ambao ni watu wa kutafakari hawachukulii jambo lolote kwa uwepesi. Ndio maana kanuni ya vita unaambiwa usidharau vita inayotokea mbele yako. Huwa kuna vita ya maneno na kuna vita ambayo inaingia kwenye matendo. Ndio maana watu ambao wamesomea kanuni za vita hawadharau vita na hawezi kumdharau adui, na kila silaha ambayo ataitumia adui huyu atajua ni namna gani ya kukabiliana na hiyo silaha. Lakini sasa kwa sababu watu wengi hawaelewi eneo la kutafakari, unaweza ukafanya maamuzi ya kwenda kupigana, lakini kumbe hauna uwezo wa kupigana hiyo vita. Unaweza ukafanya maamuzi fulani ukafikiria ya kwamba unashinda, kumbe unaenda kusababisha hasara kubwa. Ndio maana hata Yesu mwenyewe akasema, ni mtu gani ambaye anaweza kwenda vitani asipokaa na kuangalia gharama? Unapotaka kufanya maamuzi yoyote magumu, unataka kumpa taraka mme wako au mke wako, hivi unaelewa madhara ya taraka? Kumbuka ya kwamba kuna madhara ya taraka baada ya kutoa taraka.
Ndio maana unaweza ukashangaa ya kwamba kuna wakati unaweza ukafikiria uko peke yako, lakini nataka nikwambie kwamba kuna watu ambao wako nyuma yako. Ndio maana wewe ukiinuliwa, kuna watu pia nyuma yako wanainuliwa. Na wewe ukiporomoka, maana yake kuna watu ambao wanaumia kwa ajili yako. Kila mtu hapa duniani ana mtu nyuma yake. Haijalishi ya kwamba ni mazingira gani ambayo unapitia na maisha unayoyaishi, lakini kumbuka ya kwamba nyuma yako kuna watu. Inawezekana ni mama, inawezekana ni baba, inawezekana ni mke, inawezekana ni mume, inawezekana ni watoto, inawezekana ni marafiki. Kwa hiyo lazima uwe ni mtu ambaye unakuwa ni mtu wa kutafakari. Ndugu zangu, nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari. Tena Biblia inasema Yesu atarudi wakati ambapo kutakuwa na amani. Yaani sikiliza nikueleze, wakati ambapo una amani, maisha yako yametulia, biashara zako zimekaa vizuri, miradi yako imekaa vizuri, afya yako iko vizuri, huo ndio wakati mbaya ambapo adui huwa analeta maangamizi. Adui hawezi kukujia ule wakati ambapo una matatizo, kwa sababu unapokuwa na matatizo, asilimia kubwa utakuwa ukimtafuta Mungu ili aweze kukusaidia. Ukiwa na matatizo, asilimia kubwa kabisa unahitaji msaada wa Mungu. Ndio maana una uwezo wa kuwakimbilia watumishi wa Mungu kwa sababu unajikuta uko kwenye matatizo. Lakini wakati wa amani, wakati ambapo umeshiba, wakati ambapo una utulivu, hapo ndipo uharibifu huwa unakuja. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, lazima uwe ni mtu ambaye unakaa chini kutafakari. Kila jambo ambalo linatokea katika maisha yako lina sababu. Unapoona hata kama kuna mtu amefanya jambo fulani, usiwe mwepesi wa kukurupuka. Uwe ni mtu ambaye unakaa kwanza kutafakari ili uweze kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu inawezekana ni wakati wa Mungu kukuvusha au kukupandisha daraja lingine, lakini kwa sababu haujui kutafakari, unakurupuka, unaanza kupambana na watu, unaanza kujibishana na watu, unaanza kuwa na vita ya maneno. Hiyo haitakusaidia. Leo nataka nikwambie kwamba uwe ni mtu ambaye ni mtu wa kutafakari. Inawezekana ya kwamba Mungu anataka utubu, Mungu anataka ugeuke, na Mungu hawezi kukupoteza. Mungu ana uwezo wa kuyatumia mawe ili azungumze na wewe. Watu watazungumza na watakunyoshea vidole kwa sababu kuna sehemu umeteleza, kwa sababu kuna sehemu umemwacha Mungu, kwa sababu kuna sehemu umesimama kwa uzoefu wako. Kwa hiyo uwe ni mtu wa kutafakari. Kaa chini utafakari kabla hujafanya maamuzi, kabla hujawashtaki watu, kabla hujaanza kuwatukana watu. Tafakari hicho ambacho kinakutokea sasa. Je, ni Mungu anataka akuvushe? Ni Mungu anataka utubu? Ni Mungu anataka ugeuke? Ukiwa mtu wa kutafakari utafanikiwa. Mungu akubariki.